Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Kajala amejikuta tena anarudi kwenye mdomo ya watu baada ya kuwa ameposti video moja hapa kwenye page yake ya Instagram akiwa anacheza yeye na mtoto wake, na watu wakaanza kumtukana wakasema kwa kweli nyie ndio maana mnapata skendo mbaya, kwa sababu mama kama mama na mtoto hamwezi kuishi maisha hayo. Lakini wengine pia wameweza kumtetea, na nimetoka kuletea habari moja ambayo inamhusu mwanadada Zari, Zari the Boss Lady bana akiwa na Tiffah. Nikasema kwamba Zari the Boss Lady kuwa na Tiffah ni kitu ambacho anajivunia sana maishani mwake, kwa sababu ndo amemfanya kuwa rafiki yake, ndo amemfanya kuwa mtu ambaye anafanya naye michezo ya kijinga kijinga. Kwa Zari anafurahia sana uwepo wa Tiffah, na hicho kitu ambacho nikasema kwamba anajivunia sana, huenda siku zote atakuwa anamshukuru Diamond kwa kuweza kuzaa naye mtoto huyo wa kike. Sasa Kajala na mtoto wake ambaye ni Paula huwa anamfanya kama rafiki yake, anaweza kusema ni msiri wake, ni mtu ambaye anakuwa anajua vitu vyake vingi sana na wanaishi kama mtu na mdogo wake, licha kuwa ni mtu na mamake, wanapendana sana. Ni video ya TikTok ambayo imepostiwa na Kajala kwenye page yake ya Instagram wakiwa wanacheza, wanatwerk vitu kama vile, na watu wakaanza kuambia kwamba akili zenu nyie hazijawahi kuwa na akili hata siku moja. Angalia kwanza video halafu tuone Kajala aliandika nini na maoni ya watu wanasema nini hapa. Kajala yeye alisema kwamba don't mess with us, akaweka emoji ya love, akamtagi pale Paula. Kuna huyu hapa anaitwa Neema John akasema kwamba akili zenu hazina akili. Akili zenu hazina akili kabisa. Yaani nyie akili zenu sijui mnafikiriaga nini, ujinga tu. Huyu akasema kwamba huyu akaja akamwambia kwamba I say hilo ni tusi pendwa la mamangu. Mamangu kila kunitukana lazima anitukane kwamba akili yangu haina akili. Wanasema nimekugusa panapo. Wanasema kwamba nimekumbuka mbali sana. Wanasema kwamba da, kwa kweli Kajala mimi simuelewagi akili zake. Sijui wana akili gani na mtoto wake. Unafikiri hapo kutakuwa na heshima? Ndio maana wanapata maskendo machafu ya kuchukuliana mpaka mwanaume mmoja kwa sababu ya ujinga ambao wanakuwa wanaufanya. Kwamba haya yote yanafikia mpaka wanapata skendo mbaya, skendo chafu za kutembea na mwanaume mmoja kwa sababu tu ya vitu kama hivi, video za hivi. Wanasema kwamba ashatoka hospitali kutoa mzigo back to studio. Wanasema kwamba mtu na mama yake mna utoto mwingi sana. Sema nawapenda sana, mimi ni shabiki yenu wa mwisho kabisa. Mimi ni shabiki yenu wa mwisho kabisa. Huyu anasema kwamba kwa hali hii lazima jeshi awatake wote kwa sababu mnaonyesha mizigo mbele yake. Kwa hiyo hapa naamini kwamba huenda aliyekuwa anachukua video alikuwa ni Harmonize, yuko pale kwa pembeni, alafu wanacheza kwa namna hiyo. Kwa hiyo Harmonize lazima kidogo avutiwe na tamani tena. Okay, wanasema hivi kwa nini kunifanya nirudi mara nyingi? Wanasema hii familia ina ufala mwingi sana. Wanasema hilo tatizo la kuzaliwa kafiri na kukua katika njia isiyo na maadili na familia zisizokuwa na maadili ya kimungu, familia zenye kufikiria pesa na kuzani kuwa mtoto kumwekea pesa benki na kusoma shule za gharama ndo maadili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wasema Kajala ana mauo ni hatari. Wasema muongezeni ka best friend kengine jamani. Zaeni katoto kengine, nyie wote wawili. Mmoja wapo azae, kama ni Paula azae, kama ni Kajala azae, ili waweze kuongeza katoto kengine. Huyu anasema kwamba haya vyombo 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 jamani. Huyu anasema kwamba sema mtu na mamake ni wazuri nyie, ila akili zao sasa jamani ni kisoda, hawana akili kabisa, wala sijui wanafikiriaga nini. Wanasema jamani mimi naimba sana. Okay, huyu ni msanii anataka support. Wanasema njoo upate mawaidha ya Mwenyezi Mungu. Wanasema kwamba Tiffah na Zari, hao ni Tiffah na Zari, kwamba Zari na yeye akija akakuza Tiffah, basi Tiffah naye atakuwa na tabia kama hizo hizo za kina Paula na Kajala. Wanasema kwamba mtoto analiona paja la mama yake, Utandawazi umetufikisha pabaya, hata kama wote ni wa kike, ila sio sawa kabisa, mnakosea, badilikeni jamani, sio vizuri. Unasema kwamba aisee, Kajala unakoelekea sio pazuri, mbadilishe mtoto wako, acha mambo kama hayo. Unasema kwamba wapenda kwa jamani, jamani. Unasema kwamba ila Harmonize anakojoa pazuri sana, Harmonize anaenjoy sana, maana wote hawa ni mali zake, ila tu wanaficha ficha. Haya ni hatari kwamba hawa wote ni mali za Harmonize, ila Harmonize anaficha ficha tu na hataki kuweka wazi, ila zote hizi ni pisi zake. Unasema kwamba nimejikuta nacheka tu jamani, nimejikuta nacheka tu jinsi wanavyoishi hawa watu. Acha tuone hatima yake ni nini, acha tuone wataishia wapi, lakini sio pazuri hasa. Huyo anaona kwamba wanakoishia Kajala na Paula sio pazuri, kwa sababu wanaoyafanya sio mazuri pia. Nasema kwa nini kwani kulikuwa na ulazima utuonyeshe hilo paja Kajala? Kwani kuna ulazima gani? Wanasema kwamba da, aisee, mume wenu Harmonize anawarekodi sio? Jeshi yupo hapo anawarekodi kama kawaida yake. Baadaye mkitoka hapo mnaenda kuzagamuana. Wasema Kajala, mashemeji zako tunakupenda sana. Kajala, mashemeji zako tunakupenda sana. Tupo tayari kwa lolote. Sema sisi tupo nyuma yako. Tunakupenda sana wewe mwanamke. Unasema kwamba Ebolo kafunga. Huyu anasema kwamba furaha ya mama na mtoto. Mimi nawapenda tu, wenye chuki wanachukia, lakini mimi nawapenda tu hivyo hivyo. Wanasema Kajala, hizo tabia sio nzuri. Ungemfundisha mtoto wako maadili ambayo ni mazuri, nadhani ingekuwa ni bora zaidi kuliko hicho ambacho unamfundisha. Mfundishe hata mambo ya dini, hapo kidogo Mwenyezi Mungu anakufungulia neema na baraka. Lakini hayo yote ambayo unafanya wewe hata yaendani kabisa. Kajala, nakuonya tena na kusisitiza, naomba umfundishe vitu vya maana mtoto wako, la sivyo unazidi kumpoteza kabisa. Watu wa walimwengu wanashauri. Kajala, jitahidi umfundishe mambo ambayo ni mazuri mtoto wako, kwa sababu unazidi kumpoteza kila kukicha. Mfundishe ambayo vitu vya msingi. Unaweza kuma imagine mkanisa kama mke wa Yesu, ila mitandaoni unakuwa mke wa Harmonize. Unasema kwamba vibiriti ngoma vimekutana. Unasema kwamba usenge huu Harmonize tutauana. Kajala wangu huyu nampenda sana, hii piece imenyoka jamani, hii piece ni ya kwenda kabisa. Huyu anasema kwamba da, ise ila Harmonize anafaidi, Harmonize anafaidi sana. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka maoni yako hapo chini na mimi nitapita nayo, lakini usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unagusa pia mara moja hapo na comment turn on notification, kwa kila tunapokupostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata update zetu. Mimi naitwa Kerry, kazi yangu ni kusogezea update zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.